Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Huwezi wewe ukasema na distance hapo maeneo yaliyopishana ni kama kilomita moja tu, ardhi ndio hiyo hiyo, kila kitu hiyo hiyo. Hapa tenge la reza liwe chipa kuliko liko chini ardhi, haiwezekani. Hau ni wizi. Injinia alipitia, ikaja wizarani, pengine kila pahala. Hizi ndio problem nazo kwenda kukutana nazo. Huyu amefanya kazi mzuri underground, milioni 70 amejenga cubic mita 200 kwa milioni 70, double milioni 70. Huyu hapa ya upande huu wa kulia kwangu amejenga 100 cubic meter kwa milioni 90. Underground, of course unaweza kusema mazingira tofauti, sijui udongo, lakini justification haipo namna hiyo. Haya maeneo mengine ya changamoto. Nimekuta mradi mmoja tunataka kule kuuziwa fusion machine. Fusion machine wale waliokuwa hawajui ni ya kuunganishia mabomba ya HDPE. Huyu mkandarasi alileta tununue seti 4. Seti ya kwanza yenye hiyo ambayo ni milioni 45, seti ya pili milioni 35, seti ya tatu milioni 35, seti ya nne milioni 30, jumla milioni 147. Lakini kuna mashine moja ambayo sasa hivi unaweza kufanya kazi zote. Hapo tumenunua mashine hiyo mamlaka ya maji ya Sumbawanga kwa milioni 25. Inaweza kuchoma kuanzia milimita 90 mpaka 315. Hii inawapa tu changamoto ambayo mnaenda kukutana nazo. Kila angle makandarasi walikuwa wanafanya mambo yao. Mfano mwingine huo hapo, mita za maji. Mita ya maji, mkandarasi huyu ameweka ile mita 88 pale unaona DN20 ambayo sawa sawa na 3/4 inch, amekoti mita moja shilingi 249,000, wakati kwenye soko mita moja ni shilingi 70,000 mpaka 90,000, ambao hiyo ni ya daraja C, na kule hahitaji daraja C, in fact yeye kule anahitaji daraja B ambao gharama ni shilingi 50,000. Terrible, terrible. Yaani ukiona miradi ya maji unasema tulikuwa wapi, tunafanya nini? Yaani mambo ya hovyo sana. Mheshimiwa Naibu, unajua wewe unaenda kila siku. Na wapo mlinganisho, tumeamua sasa tutumie wataalamu wetu wa ndani. Ingawaje watu wanasema watapindua meza baada ya miezi 5, lakini siamini mimi kama meza itapinduka. Ukipindua meza wewe itakupindua mwenyewe. Hapa ni gharama za mkandarasi, huku gharama za force account. Force account haipendwi Wizara ya Maji. Mimi nawaeleza ukweli, hata nikiondoka leo na mimi nitakuwa nimesema ukweli. Watu hawaipendi force account, na hawaipendi kwa sababu ya maslahi yao. Walikuwa wanachukua percentage kwa makandarasi kuwapa kazi, walikuwa wanachukua percentage kwenye kulipa hata certificate. Wataipendaje leo wakati hawana moyo? Ndio mwanzo niliposema changamoto kubwa ya Wizara ya Maji, hakuna uadilifu, hakuna uzalendo, hatuwapendi wa Tanzania. Ukiangalia hiyo mradi wa Kirando, mkandarasi aliyoshinda ilikuwa ni bilioni 4.6, tumefuta hiyo tenda, sasa tunaofanya kwa bilioni 3.2. Naamini watu wa Wizara ya Maji mtatusupport tufanye hizi kazi vizuri. Kuna mradi wa Muze Group Sumbawanga vijijini, mkandarasi aliyoshinda takriban bilioni, nafikiri bilioni 5, haikuwa hiyo, nafikiri 5 nukta something, tunajenga kwa bilioni 2.8. Mkandarasi wa maji wa Mbugani huko Ludewa milioni 452, wakati kwenye force account tunajenga kwa milioni 300. Mkandarasi wa mradi wa Makete, harama mkandarasi aliyokoti Ni bilioni 5.9 STC, tunajenga kwa bilioni 2. Sasa Wizara ya Maji hata kwenda matrilioni ya pesa bila ya kusimamia hakuna maji. Hiyo ni mfano tumeamua sasa, tumeamua mfano kwenye miradi ya force account inayojengwa na mamlaka ya maji ya Mbeya. Wale ndio wana miradi mingi. Ukiangalia jumla gharama kama tungalitumia kandarasi bilioni 9.8, lakini tukifanya wenyewe bilioni 9, bilioni 6.9, na inaweza kupungua. Tuna save karibuni bilioni 2.6. Naamini Wizara ya Maji hili jambo mtalichukua. Ninaamini hamtopindua meza. Naamini mtafanya haya kwa kuwapenda Watanzania. Tuwapende Watanzania. Sisi tumeamua sasa. Hichi ni intake ambayo tumetumia force account, imejengwa kule Makete. Mimi mwenyewe nimeshaiona katika initial za kujengwa, sasa hivi imeshamalizika. Sisi tumeamua tunajenga intake hii Isale, watu wako wanajenga. Sisi tumeamua tunajenga intake hiyo Isale kule Rukwa, inarejea tena Rukwa. Muze Group, sisi tumeamua tunajenga wenyewe sasa. Hakuna kupindua meza. Naamini hatotokea mtu atakayepindua meza. Atakayepindua meza Mungu atamlani. Tumeamua sasa kabisa. Tumeamua tunajenga matangi Kigoma. Tulianza kujenga tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2019. Tarehe 19 mwezi wa kwanza tangi imekamilika. Hii ni reinforcement concrete na tumejenga kwa milioni 82, cubic meter 150. Za mwanzo zote zilikuwa ni block concrete. Hii ni reinforcement concrete. Tumeamua Wizara ya Maji. Wizara ya Maji tumeamua tunajenga tangi Busekelo lenye capacity ya cubic meter 500 na tangi linaendelea hapo. Wizara ya Maji hamuyajui yote kwa sababu hamwendi. Hizi kazi zote mzuri zinafanywa lakini watu hawaendi. Watu wanatoka wanaenda Arusha, wanaenda wapi kule kwenye maisha rahisi tu. Mheshimiwa Naibu, wewe unakwenda sana. Mkurugenzi Kimkimba, nataka uende. Wewe mzuri sana na una uwezo mkubwa, tembelea. Hizi sio baby, sio Mbarawa. Mimi na miezi sijui kama mitano itafika. Ukasimamia usije meza wasije akapindua wanaume bwana. Sasa hivi wanasema kwa tunasubiri tu kupindua meza. Na mimi nalirejea sana ni kwa sababu wanasema na wao. Na hapa message waje kwamba meza watu ipindua. Tengi hilo la wapi Busekelo katika stage tofauti. Tunajenga tenki sasa hivi, kazi inaendelea Morogoro. Lita milioni 2. Na nina target twende lita milioni 5. Tuna wataalamu wa kutosha. Mtu asidanganye kama hatuna watu. Ukimpa mkandarasi anachukua mtu wa barabarani na anajenga, kwa nini sisi tushindwe? We've got a good people. Tuna watu wazuri. Tena tuna watu ambao hawana mawazo ya kupindua meza. Kuna watu ambao wanataka kuwasaidia Watanzania wa kweli kweli. Kuna a lot of successful story, kuna hadithi nyingi. Haya sasa, kwa nini hatuchukui hatua? Tujiulize. Baada ya vitendo vyote hivyo vya ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma, bahati nzuri na msajili upo, umeona kesi zile mbalimbali, kwa nini hatuchukui hatua? Miradi mingi ambayo ilitakiwa kuwekewa performance bond na haikufanywa hivyo, kwa nini hatuchukui hatua? Kuna miradi ilitakiwa mkandarasi aweke performance bond, mkandarasi haweki, na sisi tupo hatuchukui hatua. Kuna makandarasi wengine miradi yao performance bond imeisha, wanaendelea, hatuchukui hatua. Kwa nini sisi tunaendelea kureview mikataba zaidi ya mara 4 mara 5? Kwa nini? Kwa nini hatuchukui hatua? Narejea kwenye transparent yangu ya pili, presentation yangu namba 2 kwa Uadilifu, uzalendo na kuwapenda Watanzania, Wizara ya Maji haipo. Miradi yote niliyotembelea mimi karibuni, makandarasi mikataba imeisha, wapo tu. Kisheria kama mkataba umeisha hatakiwi hata awepo kwenye site. Halafu tunawalipa kwa misingi gani wakati mkataba haupo? Wizara ya Maji, sisi viongozi tubadilike, tuwe wazalendo, tuwe adilifu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.